Kwa sababu wanaume ni waigizaji wazuri sana. Yaani mwanaume anaweza akakuigizia ukahisi kwamba yani kwenye hii dunia uko peke yako, haupo na mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananiigizia upendo wa hali ya juu, yani alikuwa ananipenda kila muda, SMS ananidekeza kama mtoto. Kwa hiyo nikajua ndo mwanaume ambaye atanioa, nitafanya naye kila kitu. Nikawa naona rafiki yangu ni mtu ambaye ananidharau, yani ananichukulia poa, yani sijui akawa ananichukuliaje, yani kwa sababu nikaanza kuhisi hapa kuna kitu hakipo sawa. Hiyo siku nakumbuka, unajua mitihani, kuna mtihani, kuna wanaofanya asubuhi na kuna wanaofanya jioni. Mimi hiyo siku asubuhi nilikuwa sina mtihani, na rafiki yangu naye asubuhi alikuwa hana mtihani, umeona? Nikashangaa rafiki yangu ameondoka. Alivyoondoka mimi nikawa nimebaki, yes wa day, mimi ni wa bweni. Nikasema sasa mimi nitatokaje hapa? Roho yangu tu ikawa inaniambia ondoka, nenda kwa mpenzi wako, ondoka, nenda kwa mpenzi wako. Natokaje? Nikatoroka shule. Nikaangalia naniliu getini, mlinzi alikuwepo. Nikazunguka nyuma ya shule, nikaruka ukuta. Ruka ukuta nikaenda. Wewe. So unajua kwa mpenzi wako ni huru. Unaingia unavyotaka, unafungua mlango unavyotaka, yani kila kitu. Naingia tu hivi, nilichokikuta. Sijui kusahau maisha yangu yote.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na mrembo Pinky kama mnavyomuona mbele yako. Ameamua leo kusimulia story yake ambayo alishawahi kuumizwa kwenye mapenzi. Nikizungumza hivyo, nadhani wadada wengi mnafahamu kabisa changamoto mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya mapenzi. Sasa Pinky alibahatika kumpata kijana na walikuwa wanapendana, waliendelea kuenjoy mapenzi hapa na pale, na kila mtu alimwahidi mwenzake kwamba nimekupenda kweli kweli na nitakufanyia mambo mengi mazuri kwenye mahusiano. Lakini baadaye bwana Pinky alienda shuleni, na baada ya kufika pale shuleni bwana, Pinky alipata rafiki yake. Wakati huo Pinky akiwa na namba ya mpenzi wake, lakini pale shuleni bwana walikuwa hawaruhusu mambo ya simu. Sasa kulikuwa kuna mwanafunzi ambaye alikuwa pale shuleni. Pinky akaamua kwamba bwana, huyu ni rafiki yangu. Mwisho wa siku Pinky akampa rafiki yake namba ya simu kwamba naomba uchukue namba ya simu umjulishe mpenzi wangu kwamba anahitaji mahitaji fulani. Mwisho wa siku rafiki wa Pinky akaamua kuingia kwenye penzi na mpenzi sasa wa Pinky. Mambo yakanoga na kupelekea Pinky kuendelea kumwaga machozi baada ya rafiki yake kuingia kwenye penzi na mpenzi wake Pinky, au sio? Sasa ni kitu ambacho kilimuumiza kweli kweli Pinky, na ndio maana leo ameamua kusimulia stori yake ndani ya PTV Tanzania. Na hapa naomba nikupeleke moja kwa moja mtazamaji uweze kusikiliza stori hiyo. Nadhani wako mabinti mbalimbali ama vijana mbalimbali wa kiume nao labda wana changamoto kama hii ya kuumizwa ama kusalitiwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo Pinky atazungumza namna walivyoanza mapenzi na huyo kijana na mpaka kupelekea mambo ya kusalitiana, na mpaka leo hii Pinky ameamua kuzungumza ama kuweka wazi ndani ya PTV Tanzania. Nadhani story hii bwana itakuwa ni funzo kwa baadhi ya mabinti ambao walioamini vijana na wakaingia nao kwenye mahusiano, mwisho wa siku yakabaki majuto na vilio. Kwa hiyo Pinky huyu hapa nakwenda kusimulia stori yake ndani ya PTV Tanzania. Karibu uweze kumsikia. Asante sana.
Kwa kifupi, mapenzi yanaumiza. Yanaumiza sana, hasa pale ukimpenda mtu alafu asione thamani yako. Mimi kuna mwanaume nilikuwa nampenda. Kiufupi tulipendana sana. Lakini wakati huo mimi nampenda, mimi nilikuwa nasoma, yeye alikuwa hasomi. Nilimpenda sana, yani tulikuwa tunapendana kiasi kwamba nikawa namwambia nikimaliza shule utanioa, au nikimaliza shule tutafanya mambo mengi, tutapambania ndoto zetu, then tuje tuoane. Akawa anasema sawa, ananipa moyo hivyo, yani tukawa tuna enjoy sana. Nakumbuka Ikafika kipindi shule inabidi niingie bweni, maana nilikuwa naenda day, naenda na kurudi. Ikafika kipindi inabidi sasa niingie bweni, nikae bweni. Basi nakumbuka nilikuwa form 4. Nikaingia bweni, nilipoenda bweni namba yake ya simu nilienda nayo. Unajua shule hairuhusu kutumia simu, namba yake ya simu nilienda nayo. Nikamfuata rafiki yangu wa kike ambaye tulishibana kuliko maelezo. Yaani huyo rafiki yangu tulikuwa tunapendana sana. Cha kwangu ni chake, chake ni changu. Umeona? Nikamwambia rafiki yangu. Yeye rafiki yake wazazi wake walikuwa rafiki yangu mimi wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kumlipia hela ya bweni, kwa sababu bweni alikuwa anakaa mtu ambaye kidogo wazazi wanaweza kulipa. Wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kumlipia ada. Akaniambia, nikamfuata nikamwambia rafiki yangu, naomba chukua hii namba ni ya mpenzi wangu. Nenda kamtesti, kamwambie kwamba Pinki kasema anataka kitu hichi na hichi na hichi. Basi rafiki yangu akakubali, akachukua ile namba akaondoka. Kesho siku inayofuata nikamfuata nikamwambia ulimtafuta? Akaniambia hapana, sikumtafuta. Nikamwambia sawa. Siku tena inayofuata ulimtafuta? Hapana, sikumtafuta. Nikamwambia okay, poa. Sasa siku inayofuata, tunajua mapenzi, yaani mapenzi ni ujinga. Nikaigiza naumwa shule, unajua
Ngoja. Kwa hiyo ulichukua ile namba ukampa rafiki yako amtumie message yule mpenzi wako.
yeah. Amwambie kwamba nahitaji mahitaji, pedi, hela, nini hivyo. Mzazi alikuwa ananihudumia, lakini nikawa nataka naye anipe hela. Kwa hiyo hiyo siku nikaigiza kwamba naumwa kwa sababu nilikuwa nimemisi sana. Nilivyoigiza kama naumwa nikarudi, kwa sababu yule mkaka tulikuwa tukai mbali sana, tulikuwa tunakaa jirani jirani. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaenda nikakutana na yule mkaka. Nilipokutana na yule mkaka nikashika simu yake, nikakuta picha za yeye na rafiki yangu. Yaani wamepiga sehemu garden, yani kama garden kwenye maua wamekaa. Ina maana kuna mtu alikuwa anawapiga picha, ni tuseme shemeji yangu ndo alikuwa anawapiga picha. Piga picha, piga picha. Afu sio picha moja wala mbili, ni nyingi. Wakati rafiki yangu kaniambia kwamba hajamtafuta.
Kwa hiyo rafiki yako uliyempa namba ya mpenzi wako amtafute kwamba akupe mahitaji ya pale chuoni bweni, kwenye bweni sasa. Kwa hiyo yule rafiki yako sasa alikugeuka.
Ya, alinigeuka akaniambia mbona mimi sijamtafuta, nikimtumia meseji ajibu. Wakati nimerudi nyumbani nakuta picha za yeye na pamoja na mpenzi wangu. Na mpenzi wangu nilivyoziona zile picha, sikuzungumza chochote. Nilikaa kimya kama sijaziona. Basi tukakaa pale tukapiga story tukaenjoy, nikaondoka narudi shule. Nimerudi shule baada ya muda rafiki yangu akaniambia mpenzi wako nimeshamtafuta lakini haoneshi dalili ya kukutaka. Nikamwambia kunitaka kivipi? Yaani nikimwambia nataka matumizi hazingatii. Nikamwambia ah, basi poa. Nikawa naona rafiki yangu ni mtu ambaye ananidharau. Yaani ananichukulia poa. Yaani sijui akawa ananichukuliaje, yani kwa sababu nikaanza kuhisi hapa kuna kitu hakiko sawa. Hiyo siku nakumbuka, unajua mitihani, kuna mtihani, kuna wanaofanya asubuhi na kuna wanaofanya jioni. Mimi hiyo siku asubuhi nilikuwa sina mtihani. Na rafiki yangu naye asubuhi alikuwa hana mtihani, umeona? Nikashangaa rafiki yangu ameondoka. Alivyoondoka mimi nikawa nimebaki, yes wa day, mimi ni wa bweni. Nikasema sasa mimi nitatokaje hapa? Ah, roho yangu tu ikawa inaniambia ondoka, nenda kwa mpenzi wako, ondoka nenda kwa mpenzi wako. Natokaje? Nikatoroka shule. Nikaangalia naniliu getini, mlinzi alikuwepo. Nikazunguka nyuma ya shule, nikaruka ukuta. Ruka ukuta nikaenda. Wewe si unajua kwa mpenzi wako ni huru, unaingia unavyotaka, unafungua mlango unavyotaka, yani kila kitu. Naingia tu hivi, nilichokikuta sijui kusahau maisha yangu yote. Yaani hamna aliyovaa nguo, wote wako kama walivyo. Nikaingia, nilipoingia nikaangalia, yani nikiwa kama sijaamini, nikatoka nje. Nikatoka nje nikajifikiria, nikafungua tena mlango, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikamuuliza yule mkaka, nikamuita jina lake, nikamwambia unafanya nini? Yule rafiki yangu sasa swali alilomuuliza mpenzi wangu akamwambia, mume wangu, huyu mjinga anafanya nini hapa? Rafiki yangu mimi anamuuliza mpenzi wangu, amemuita mume wangu, huyu mjinga anafanya nini hapa?
Yaani rafiki yako Anamuuliza mpenzi wako kwamba huyu mjinga amefuata nini hapa?
Mpenzi wangu akaniambia sijui kaja kufanya nini. Wewe nilitoka nje, nililia, unajua maana kulia, nililia sana sana sana. Basi nilivyolia nikasema hamna budi ya kuendelea kukaa hapa, ngoja nifanye nini, nirudi shule. Nikarudi shule. Nimerudi shule hapakaliki hapalaliki, yani sielewi. Siku inayofuata rafiki yangu akaja shule. Alipokuja shule ananiongelesha, mpenzi wako mwenyewe ndo alinitaka, mimi sikumtaka. Mimi sikujibu kitu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kama mpenzi wangu ndo alikutaka, basi hamna shida. Basi tukaja tukapata likizo, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, rafiki yangu akaja nyumbani kwetu. Yaani nikawa bado tu nimemchukulia ni rafiki, hata kama kanisaliti na mpenzi wangu bado ni rafiki. Rafiki yangu akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani, mpenzi wangu akanipigia simu. Mpenzi wangu hapo. Na baada ya lile tukio pale katikati, hakuomba msamaha, mimi ndo nikaomba msamaha. Kwamba naomba nisamehe, sijui nini nini hivyo, mimi ndo niliomba msamaha. Wewe kwani ulimpa namba? Wewe ndo ulioyataka. Kwa hata kumtongoza, nimemtongoza kwa sababu wewe sasa ndo ulimpa namba nitafute. Si ulitaka mwenyewe tukutane. Nikaona kweli kosa ni langu. Kwa nini nimpe namba basi? Rafiki yangu amekuja nyumbani. Tumekaa nyumbani, mpenzi wangu akanipigia mimi simu, akaniambia Pinki, naomba umwambie rafiki yako aje nimemiss. Nikamwambia, yani nikabaki nashangaa, nikamwambia umemiss? Akasema yeye nimemiss, mwambie aje haraka chakula nishapika. Nikamwangalia rafiki yangu nikamwambia unaitwa. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia unaitwa na mpenzi wako. Jamani mimi mwenyewe nimemiss, rafiki yangu anaongea. Mimi mwenyewe nimemiss, ngoja haraka niende. Akaenda, wakakaa, ilikuwa saa 6. Wakakaa mpaka saa 12, rafiki yangu anarudi nyumbani kwetu saa 12 ndo anarudi. Ndo nimetoka saa hizi nimechoka, nikamwambia da sawa. Akaondoka. Ndo ikawa mazoea yake, rafiki yangu akija ananipigia simu, nimemiss, mimi nimwambiaje? Mimi namwambia anaenda. Nikikutana na yule mkaka nikiwa naye ananiambia mimi nakupenda, huyu simpendi namchezea. Ndo kauli ya wakaka. Yaani wakaka unajua wanaweza kawa ana wanawake wawili. Akija kwangu atakwambia kwamba, akija kwangu ataniambia nakupenda yule simpendi. Akienda kwa yule atamwambia yule nakupenda yule simpendi. Basi mimi nikawa nimekubali kudanganywa kwa kipindi hicho. Nikadanganywa mpaka nakuja kumaliza shule. Makosa anafanya mimi ndo naomba msamaha. Makosa anafanya mimi ndo naomba msamaha. Mpaka siku rafiki yangu ameshika mimba ya mpenzi wangu. Nililia sana, nikatamani nifanye maamuzi magumu. Kashika mimba lakini mimi bado nikawa naendelea kumpenda mwanaume.
Sawa. Kwa mara ya kwanza sasa umeenda sehemu ambako alikuwa anaishi mpenzi wako, ukamkuta yule mpenzi wako yupo na rafiki yako, wapo kitandani, si uliwakuta wamekaa ama si na nini. Ina maana kwamba wakati rafiki yako yupo kwenye mahusiano na mpenzi wako, we hujawahi tena kudeti naye.
Sikuwahi kukutana naye kimwili tena. Kwa sababu yani nilikuwa siwezi, kwa sababu alikuwa hanipi muda. Yaani alikuwa hanipi hata muda wa kukaa naye hata dakika 10, kwa sababu muda wake wote alikuwa anautumia kwa rafiki yangu. Kwa mimi alikuwa tu ananifuata akiwa na njaa, akiwa na shida ya hela, akiwa na njaa jala, au akiwa anataka kufuliwa, ndio ananifuata mimi.
Pole sana kwa hiyo changamoto.
Asante.
Kwa hiyo wakati mpenzi wako yupo kwenye mahusiano na rafiki yako, kuna vitu ambavyo alikuwa anakuja labda kwako anakuomba kwamba labda nifulie nguo si na nini, au nisaidie pesa hivi na hivi.
Ndiyo, mara nyingi tu ananifuata ananiambia naomba nifulie nguo, namfulia, au ananiambia naomba nenda kanifanyie usafi chumbani kwangu kwa sababu mpenzi wangu anakuja. Naenda, lakini nikimwambia tuachane anakataa. Au nikimwambia tuachane mimi nimechoka, ananiambia sawa tuachane. Anajua mimi siwezi kukaa hata siku 2 bila kumuona, wala hata siku moja bila kuchat naye. Kwa hiyo mimi ndo namfuata, naambia mimi siwezi kuishi bila wewe, nakubali kushare. Naambia basi nitashare. Ikafika kipindi ikabidi nijijue kwamba mimi ni nani. Ikabidi nijijue kama mimi ni mwanamke. Inabidi nisimame, inabidi nipambanie ndoto yangu, nipambanie future yangu. Nikaweza, nikaanza kujaribu kukaa siku moja bila kumtafuta, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka nikazoea na nikaweza. Sasa baada ya kuweza, yeye ndo akaanza kuteseka. Kwa sababu alikuwa ananiona mimi ni mwanamke mdhaifu.
Alikuwa anaona ni mwanamke ninayempenda kiasi kwamba siwezi kufanya chochote kile. Nikaanza niko busy nafanya kazi hizi hapo, bado sijaja kuanza sijaja da kwa ajili ya kupambania ndoto zangu za kuigiza. Nikaanza kufanya kazi huku huku, huku, ananitumia message hadi 100 zinafika. Mke wangu mpenzi, sijui nini, nimekumisi, sijibu. Na kama nikijibu namjibu tu sawa, nimekuelewa. Basi rafiki yangu mpaka leo tunawasiliana.
Mpaka leo?
Mpaka leo hii ninavyokuambia tunawasiliana, na hata naweza nikampigia simu na akapokea na nikaongea naye, vipi, safi, mzima, mzima, nimekumisi, nimekumisi pia shoga yangu. Umeona, nilijifunza yani kwamba msiachie. Sisi wanawake tuna tabia sana ya kupigana na kugombana pale ambapo tunaibiana mabwana, lakini mimi nikaona sio muhimu kwa sababu mwanaume anaweza kutuchezea wote akili. Ina maana mimi na rafiki yangu wote tulikosa akili, ndio maana mwanaume akaweza kutuchezea the way yeye anataka.
Yeah. Labda baada ya mpenzi wako kumpa ujauzito rafiki yako, kitu gani kiliendelea hapo? Reaction kati yako wewe, rafiki yako na mpenzi wako?
Niliwapotezea. Niliamua ku move on. Yaani sikutaka tena mazoea na wao. Sababu niliona ni watu ambao wananiumiza katika maisha yangu na hawanipi furaha yoyote. Niliona ni watu ambao hawana faida yoyote tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ikabidi ni move on. Ikafika hatua rafiki yangu saizi katelekezwa. Huyo mwanaume huyo kamtelekeza rafiki yangu, rafiki yangu analea mtoto peke yake. Ila mwanaume bado ananitafuta mimi. Mimi nakupenda wewe, ile mimba sio ya kwangu wala mtoto sio wa kwangu.
Labda mpaka sasa hivi kuna muda gani?
Almost na kama mwaka mmoja hivi toka nitengane naye na nisijuane naye tena.
Yule mtoto ambaye mpenzi wako alizaa na rafiki yako, mtoto na umri gani?
Mtoto ana miaka 2 na ninaongea naye vizuri sana. Katoto kapiga simu, mama mdogo, vipi, safi, tunaongea na nisalimia hivyo.
Na nyumbani ni wapi?
Si mimi nyumbani kwetu ni Iringa.
Labda yule kijana ambaye alikugeuka akaingia kwenye mapenzi na rafiki yako, kwa mara ya kwanza mnakutana kwenye mahusiano, mlikutana mazingira gani?
Nilikuwa naenda shule. Nilipokuwa naenda shule alikuwa anaenda kazini. Nikawa ni kawaida, mimi ninapoenda shule anaenda kazini, mimi ninapoenda shule anaenda kazini. Mpaka siku akaniomba namba. Unajua wanafunzi simu za magendo ya. Nikamwambia mimi sina simu, akaniambia wewe chukua tu namba yangu utanitafuta ukipata simu. Nikachukua namba yake, nilipopata simu nikamtafuta.
Alikwambia nini kwa mara ya kwanza anakutongoza?
Aliniambia ananipenda. Nikamuuliza kwa nini unanipenda? Akaniambia nakupenda kwa sababu ni mtu ambaye nakuonaga uko serious sana. Ucheki. Yaani ni mtu ambaye ukitembea umetembea, ni huna mambo mengi. Nikamwambia mimi niko serious. Nisema yeye ni mtu ambaye ni ucheki, hutaki mazoea, yani hivyo ni mwanamke ambaye unajielewa. Nikamwambia unaniambiaje ninajielewa wakati bado hujanijua? Akaniambia hamna, muonekano wako tu unaonekana ni mwanamke unayejielewa.
Na wewe ulivyoanza naye mahusiano, uligundua kwamba huyo ndo chaguo lako ama tu ndo alivyokuambia anakupenda basi na ukaingia moja kwa moja?
Niligundua kwa sababu wanaume ni waigizaji wazuri sana. Yaani mwanaume anaweza akakuigizia ukahisi kwamba yani kwenye hii dunia uko peke yako, haupo na mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananiigizia upendo wa hali ya juu, yani alikuwa ananipenda kila muda, SMS ananidekeza kama mtoto. Kwa hiyo nikajua huyu ndo mwanaume ambaye atanioa, nitafanya naye kila kitu. Yeah.
Ulimpa zawadi gani wakati ndo umeanza mapenzi ama hukumpa zawadi yoyote?
Nilimpa socks. Kwa sababu kule kwetu ni baridi. Kwa hiyo nikamzawadia tu socks za buku. Lakini zile socks alizitunza mpaka tunakuja kuachana hajawahi kuzitumia.
Labda baada ya kuingia kwenye mahusiano, ulidumu naye muda gani mkienjoy penzi?
Penzi la kuenjoy nilikaa miezi 6, lakini baada ya hapo tulikaa kama miaka na nusu. Tupo tu, nipo tu nang'ang'ania, yani nikawa king'ang'a. Nang'ang'ania, ashadate na rafiki yangu na mimi bado nampenda. Yeah. Kwa sababu watu hawaachani kwa kusalitiana. Watu wanaachana upendo ukiisha. Yaani mtu hawezi kumwacha mtu kwa sababu kamsaliti, hapana. Mtu anamwacha mtu upendo moyoni ukiisha, kwa sababu mtu anaweza akakusaliti na ukampenda.
Anaweza akakuchiti na akakuomba msamaha na ukaendelea kumpenda. Lakini kama ndani upendo umeisha, akikuchiti huwezi kumsamehe na huwezi kumuelewa kwa sababu moyo tayari hauna upendo, ushamchukia. Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti wa kuchiti na kusaliti.
Yeah. Naona ni kama tu ni sawa. Yeah.
Kwa hiyo wewe ulichitiwa.
Yeah, mi yani alinisaliti, yani alinisaliti sana.
Na kwa mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Mara ya mwisho kuongea naye ni TikTok. Aliona video yangu akalike, akasema wow, unaigiza vizuri sana nimependa, na sikumjibu chochote.
Labda baada ya kusalitiwa ulichukua muda gani ukaingia kwenye penzi jipya?
Nilikaa kama miezi 7 ndo nikaingia kwenye mahusiano tena.
Huu mpenzi mwingine alikuja na swaga zipi mpaka ukaamua kumpokea ili angalau aondoe maumivu ya moyo na namna jamaa alivyokuumiza mpenzi wa kwanza kabisa?
Huyu mpenzi mwingine hakunitongoza. Alionyesha kunijali, ile jali yake ikanifanya nijue kama huyu ananipenda. Kwa hiyo hakunitongoza, lakini tukajikuta kwenye ile kujali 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 mpaka tukawa na mahusiano.
Namna mlivyokutana, mazingira gani?
Nakumbuka nilikuwa nimeenda location. Nilipokuwa nimeenda location na yeye alikuwa kaenda location. Basi hapo tukawa tunasaidiana baadhi ya mambo hivyo mpaka tukaingia kwenye mahusiano.
Wakati huu umetoka Iringa umekuja Dar sasa kuanza sana.
Nilikuwa nishafika Dar kwanza sana.
Kwa hiyo naye ulimpata muigizaji, si ndio?
No, yeye ni mwimbaji.
Anaimba Bongo Flava ama gospel?
Bongo Flava.
Huyu mpenzi ambaye alikusaliti ndio alikutoa uhusiano wako ama ulishakuwa umetolewa uhusiano wako na mtu mwingine?
Ndio mtu ambaye alinitoa usichana wangu.
Mwisho wa siku alikuachia majonzi maishani mwako.
Yeah, akaniacha na siwezi kumsahau, na nilimwekea kiapo kwamba lazima atajutia na atalia zaidi ya nilivyolia mimi. Yaani mtu yeyote anayenikataa napenda. Kwanza napenda kukataliwa. Kwa sababu the way unanikataa ndo jinsi unavyonipa spirit na nguvu kubwa ya kupambana. Unanipa machungu kwamba huyu mtu kanichukuliaje, kanionaje mpaka anaamua kunisaliti, kuniacha. Nataka nipambane kwa nguvu ili wewe uje ujutie kwa nini nilimwacha Pink. Yeah.
Wewe mpaka sasa hivi na force mrudiane.
Yeah, na force kwa sababu tayari anaona mimi ni mtu ambaye ni mtu mkubwa. Kwa sababu kwa sasa hivi najulikana Pink Pink Pink, yeah. Kwa anaona kwamba alipoteza kitu cha thamani, lakini tayari akiwa ashachelewa.
Na wewe ni wangapi kuzaliwa nyumbani kwenu?
Ni wa pili kati ya watoto 6.
Wewe ni wa pili. Una miaka mingapi sasa hivi?
21.
21. Bado binti mbichi kabisa.
Hamna.
Kwa hiyo tangu uingie kwenye mahusiano umesha date na vijana wangapi?
Nimedate na vijana kama watatu. Yule wa hapo mwanzo kabla ya huyu alioniumiza nilidate na mwingine, lakini sikuweza kufanya naye chochote. Nikaja kudate na huyu alio usichana wangu na huyu mwingine ambaye niko naye.
Mwanaume wa pili, kwa nini mliachana?
Huyu si ndio ambaye alinisaliti.
Wa pili ndo alikusaliti.
Wa kwanza sikufanya naye chochote, ambaye tulikutana tu tukaachana. Wa pili ndio ambaye alionisaliti hadi ambaye ndo aliotoa usichana wangu. Yeah.
Wa tatu ndo unaimba sasa hivi.
Ndo huyu. Yeah.
Unawaambiaje wadada warembo kama wewe ambao nao wana changamoto kama hii ambayo ulikumbana nayo ya kusalitiwa na mpenzi wako?
Kitu ambacho nawaambia mabinti wenzangu au wadada kama mimi ni kwamba mapenzi yapo. Alafu fungu ulopangiwa lipo, lakini lazima upitie maumivu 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 ndio uje ukutane na mtu wako sahihi. Usifosi mapenzi. Using'ang'anie sehemu ambayo hautakiwi. Kuna muda inafika inabidi uachane na watu unaowapenda, ukae mbali na vitu unavyovipenda, ufocus kwenye maisha. Ukifocus kwenye maisha na ukiwa una uchungu na maisha, utaona hata mapenzi hayana umuhimu. Kwa hiyo cha kuwashauri mabinti wenzangu ni kwamba wafocus sana kutafuta pesa, wafocus sana kutimiza ndoto zao, kwa sababu wanaume wako hivi, wanapenda mwanamke mpambanaji sana.
Ukiwa mpambanaji, mwanaume atakayekuja kwenye maisha yako atakuheshimu kwa sababu atakukuta tayari una misingi yako, wewe ni mpambanaji. Lakini ukiwa ni mtu tu wa kukaa mtaani upo upo, mwanaume atakuja kwako kukudanganya na kukuragai kwamba mimi nitakupa gari, nitakupa hichi, nitakupa hichi, nitakupa hichi. Ndio vile wadada tuna tamaa, tunakimbilia kudanganywa, kupewa mimba, magonjwa hivyo. Yeah. Kwa hiyo inabidi ujifunze kupambana. The way unapambana, mwanaume atasema yeah, huyu mwanamke anapambana. Atawaza niingiaje kwake, nifanye nini ili anipende. Yeah. Kwa hiyo pambana sana sana, mapenzi yapo tu.
Mapenzi yapo.
Yeah.
Sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.